Mimi nilikuwa na mume wangu, nilikuwa naishi naye mkoa wa Pwani, Chalinze. Alinikuta na watoto wawili wa kike wakiwa wadogo, mmoja akiwa miaka 2, mwingine akiwa na miezi 8, wote ni wa kike.
Alienda kupima DNA. Kwa DNA ndio ikawa imemkamata mtuhumiwa, akaonekana mtoto ni wa kwake. Naomba mnisaidie.
Basi nikienda kisimani huku nyuma anafanya mambo yake anajua yeye. Nilipokuja kumwangalia huku ndo alipopata nafasi kubwa ya kufanya hiyo tukio, kwa sababu sikuweza kuja nao watoto, ilikuwa ni kipindi cha mitihani. Ikafika kipindi yule binti maziwa akawa anatoka, yeye maziwa yanamdondoka kwenye chuchu zake. Nikamuuliza, wewe ni mjamzito? Akawa analia. Nikamwambia mimi sisemi, ndio yeye ana mimba kubwa na mimi yangu kubwa. Yeye na miezi 8, mimi na miezi 6. Kwa hiyo yuko jela kwa miaka 60, kwa kuma miaka 60.
Baada ya kufika kule, kesi akaona jinsi gani ilivyo, lakini hukumu ilikuwa imepita ya huyu mtoto mdogo kwamba yule baba ameshinda
Kwa sasa naishi katika nyumba ya kupanga. Nyumba nilopanga, nimepanga chumba ambacho hakina umeme.
na ushahidi umepatikana mpaka hospitali, alafu leo anapata ushindi. Basi kuna nguvu ya ziada ambayo sisi kama wanaharakati tunatakiwa kufanya.
Yaani kwa kweli sielewi mpaka dakika hii. Maisha yangu ni magumu kiujumla. Kuhusu kula, watoto shule, nahangaika mwenyewe, mara ameumwa, kama huyu ndo aishiwi kuumwa kila siku. Kwa hiyo najikuta pesa nyingi naishia kwa watoto. Nakuwa siendelei mbele. Kwa hiyo naomba mnisaidie, naomba mnisaidie. Ikiwezekana hata sehemu ya kuishi mimi na watoto wangu. Kodi inakuwa inanisumbua. Nakuwa siwezi. Naombeni msaada mnisaidie. Kwa majina naitwa Wivina Alikadi Feliciano. Ni mkazi wa mtaa Kivule, kata ya Majohe.
Hebu tueleze kidogo hili jambo ambalo limesemekana limekutokea katika maisha yako, ilikuwa ni lini, ilikuwaje kwaje kidogo?
Hili jambo ni kweli na si uongo. Mimi nilikuwa na mume wangu, nilikuwa naishi naye mkoa wa Pwani, Chalinze. Alinikuta na watoto wawili wa kike wakiwa wadogo, mmoja akiwa miaka 2, mwingine akiwa na miezi 8, wote ni wa kike. Watoto hao aliwalea yeye mpaka wakawa wakubwa. Mwisho wa siku akawa amenigeuka na kuwafanyia ukatili wa kijinsia. Wakati anafanya ukatili wa kijinsia huo, muda mwingine wakati nikienda kisimani, kwa sababu tulikuwa tunaishi vijijini, ni mbali hapo Chalinze mkoa wa Pwani, sehemu moja kijiji kinaitwa Pingo Bandura.
Ilikuwa wapi hiyo?
Basi nikienda kisimani huku nyuma anafanya mambo yake anajua yeye. Au nikienda dukani, kwa sababu na kwenye ni mbali, huku nyuma anafanya mambo yake anajua yeye. Kuna kipindi kakangu alikuwa kapata ajali, amevunjika, alikuwa kavunjika mkono. Nikawa nimekuja huku kumwangalia. Nilipokuja huku nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 10 mwaka juzi. Nilipokuja kumwangalia huku ndo alipopata nafasi kubwa ya kufanya hiyo tukio, kwa sababu sikuweza kuja nao watoto, ilikuwa ni kipindi cha mitihani. Ndio maana nililazimika kuwaacha. Nilipokaa kama wiki 2, akawa amenipigia simu, inabidi urudi, watoto wanaumwa. Nikamwambia sawa. Nikarudi na kweli nikakuta watoto wanaumwa. Baada ya kukaa siku zinavyozidi kwenda, yule binti akawa na mabadiliko, nikawa sielewi, simuelewi. Ikafika kipindi yule binti maziwa akawa anatoka, yeye maziwa yanamdondoka kwenye chuchu zake. Nikamuuliza, wewe ni mjamzito? Akawa analia. Alofanya hivyo nani? Analia. Niambie sikupigi. Akawa ananiambia mimi sijui, nilikuwa naenda zangu shule, nimekamatwa tu hapo mtoni, kwa sababu tunapoishi kuna mto. Nikamatwa hapo mtoni, alionikamata simjui. Kumbe yule bwana ndo alivyomfundisha aseme. Basi Kadri siku zinavyozidi kwenda namuuliza, anakataa kwa sababu alikuwa akiwatisha sana.
Huyo binti alikuwa na umri gani?
Kipindi hicho ana miaka 12. Ikaendaenda kadri siku zinavyozidi kwenda namuuliza anakataa, mpaka alipofika miezi 8 ndo alivyoniambia. Kabla ya kuniambia, kabla ya kunipa ukweli, baada ya kumgundua pale nikachukua hatua kwenda shuleni alipokuwa anasoma. Kipindi hicho alikuwa darasa la 6. Nikaenda hadi kwa mwalimu wake mpaka kwa mwalimu mkuu, nikawapa taarifa. Wakanipa ushirikiano, akaniambia nenda hospitali kwanza ukahakikishe. Nikaenda hospitali kumpima, ikagundulika kweli, na hospitali kwenyewe hakutupokea hivyo kwanza. Akatuambia inabidi muende polisi mpate PF3 kwa sababu binti ni mdogo na kwa nini hajaja na mume wake. Ikabidi tuniwape ukweli, wakasema inabidi upate PF3 ndio tukuhudumie. Ndio kwenda kituo cha polisi kuwaelezea, wakawa wamembana tena kule, lakini hakusema. Ikabidi watuandikie PF3 na RB wakanipa. Tukaenda pale hospitali ndo akatupokea akahudumiwa, tukarudi nyumbani. Ndo tukakaa mpaka hivyo timu hiyo miezi 8 sasa ndo akaniambia, mama alofanya hivi baba yake usiseme. Maana alisema nikisema atatuua mimi na wewe wote, atatuua nyumba nzima, afa anakimbia. Nikamwambia mimi sisemi. Muda huo yeye ana mimba kubwa na mimi yangu kubwa. Yeye na miezi 8, mimi na miezi 6. Basi nikakaa naugua nalo hivyo hivyo, naomba Mungu tu anipe ujasiri. Na yule bwana hakuwahi kugundua chochote kwangu kama mimi nimegundua. Alipojifungua tayari akawa amemrudia tena. Wakati huo mimi nimeenda kununua vifaa vyangu vya kujifungulia.
Akamrudia
Akamrudia tena kwa mara ya pili.
wakati huo amejifungua akiwa analea hapo.
Ameshajifungua akiwa analea na mtoto hata 40 bado ilikuwa. Basi nikavumilia hivyo, kunaomba Mungu anipe ujasiri mpaka na mimi nilipojifungua nikapata ugonjwa wa nyonga, nikaumwa miezi 3 kitandani. Nilivyoumwa ndugu zangu wakapata taarifa, wakawa wamekuja kunifuata. Walivyonifuata, tulivyofika huku Dar, nilivyopata unafuu ndio tukafungua kesi kule kule Chalinze. Tulianza kituo cha polisi pale, tukafungua kesi, akawa amekamatwa, akawekwa ndani. Baada ya wiki akapewa dhamana. Tukaambiwa ni haki yake kupewa dhamana. Kesi ile ikaenda mpaka mahakamani, mahakama ya mwanzo Rugoba. Tukawa tunahudhuria hivyo hivyo. Yule ya binti mdogo akawa ameshinda kutokana na alichelewa kusema. Vithibitisho kamili vikawa hamna, japokuwa ilionyesha kweli kaingiliwa. Akawa ameshinda, tukawa tunaendelea na hii nyingine. Nashukuru serikali ikawa imechukua jukumu la kupima DNA. Wakampima yeye mtoto na baba. Na kweli ikagundulika mtoto ni wa kwake. Niliumia sana. Basi ilipogundulika mtoto wa kwake, tukaendaenda naye hivyo mpaka mwezi wa 11 mwaka jana, mwezi wa 11 tarehe 7 ndio ikawa amehukumiwa. Kwa hiyo yuko jela kwa miaka 60, kwa hukumiwa miaka 60.
Okay. Wakati ambao kitendo hiko kinafanyika ama anafanya vitendo kwa mtoto wako, alivyokuja kupata ujauzito, mlivyokuwa mkikaa kama wazazi, yeye alikuwa anazungumza nini? Kwamba alikuwa anauliza labda huyu mtoto ujauzito kaupata wapi, au yeye ilikuwa kauli yake ni ipi sasa?
Wakati nikitaka kumhoji, wakati yeye akiwepo, nikitaka kumhoji mtoto ananikaripia. Kwa hiyo napenda kumuuliza uliza mtoto, atachukua jukumu zito, ataweza hata akajiua, kwa sababu napenda sana kumuuliza uliza. Mwache mtoto kwanza na hali yake hatakiwi kusumbuliwa. Nikamwambia hapana, inabidi nijue kwa sababu kunahitajika mahitaji baadaye. Kuna hela ya hospitali, kuna mtoto atazaliwa anatakiwa kuhudumiwa. Kama yupo mwenyewe tumjue, tusaidiane. Mimi sihitaji kufanya chochote kile kibaya. Basi nikiongea vile anamnyanyua, anaenda nyuma ya nyumba, anaenda sijui anaenda kuzungumza nini. Yani alikuwa hataki hivyo, yani na nini mfosi sana.
Wakati huo ulikuwa uhisi chochote?
Yani jinsi alivyokuwa anaishi nao sikuwahi kujua chochote kile mpaka mtoto alivyokuja kunitamkia. Na mimi baada ya kunitamkia yule mtoto sasa nikawa nafuatilia, na mimi nikaja kugundua ni kweli.
Alikuwa anasoma
Alikuwa anasoma, alikuwa darasa la 6 kipindi hicho, ambaye angemaliza darasa la 7 mwaka jana, mwaka angekuwa form 1.
hivyo vitendo kakifanya ndani ya miaka mingapi au kwa muda gani alikuwa anavifanya?
Yule mimi naona atakuwa alianza muda, sema ndio hivyo kutishia watoto, na pia nilikuwa ni mkali sana kwa watoto kusema kweli. Kwa sababu mtoto akifanya kosa, yani mambo ile ya kijingajinga kwangu nilikuwa sipendi, nilikuwa nikiwaadhibu au kuwafokea. Kwa pamoja na kutishiwa kule nako huku nako labda aliogopa kusema mama, nikimwambia sio atanifanyaje labda. Na hiyo pia nahisi inaweza ikawa ilichangia.
Na ulikuwa na watoto wangapi wa kike?
Wakati huo nilikuwa na wawili.
Kwa ulikuwa unamfanyia huyo mmoja tu.
Wakati aliwafanyia wote wawili, ndio hiyo kesi moja alishinda, ya pili ndio hiyo akawa wa mtoto aloshinda ndio hiyo ya mtoto ambaye yuko darasa la 4.
Na kwa mtoto wa kwanza alishinda, hiyo ya mtoto wa pili. Kwa hiyo baada umesimulia kwamba alianza na yule wa kwanza, akaja akapata ujauzito.
Ambaye ana miaka huyu mkubwa.
Wakati amejifungua pia akawa anaendelea naye. Ndio hicho hicho kipindi akawa anaanza na mtoto mwingine mdogo, au baada tena huyu kummalizana naye ujauzito akamwanza yule mdogo.
Naona alikuwa anawatumia wote kwa wakati mmoja huo kipindi hicho hicho. Atakuwa aliwatumia wote kwa kipindi hicho hicho. Sema alikuwa anaogopa kusema.
Na hao watoto sasa hivi wako wapi?
Ninao mwenyewe naishi nao.
Unaishi wapi?
Niko kata Majohe hapa pa Kivule hapa. Sehemu moja inaitwa kwa Mama Nzaila hapa.
Na sasa hivi una watoto wangapi? Na huyo hapo ni wa baba wewe ambaye yuko jela sasa hivi?
Na watoto watano ambaye yeye nimezaa naye watoto watatu, ambaye wa kwake ambaye niliozaa naye yeye mwenyewe. Wa kwanza wa kike yupo darasa la 3 sasa hivi, na huyo wa kiume ambaye ndio yuko chekechea, na mwingine ndio huyo hapa.
Baada ya hapo, kabla hata kumpeleka labda jela, ushawahi kukaa naye na kumuuliza labda mume wangu, kwa nini ulikuwa unafanya vitendo hivyo kwa watoto? Hasa sababu ilikuwa ni nini?
Sikumwahi kumuuliza kwa sababu kwa jinsi alivyokuwa, yaani ninavyohisi mimi, kama ningekaa na kumuuliza alivyoniambia mtoto nilivyogundua, ningekaa kumuuliza angeweza kufanya tukio lolote lile, kwa sababu alijua tayari siri yake ishagundulika. Angeamua kufanya lolote lile kwa kupoteza ushahidi.
Na baada ya kukamatwa yeye alizungumza nini kutokana na hilo tukio zima ambalo amelifanya, na hiyo siku ambayo aligundulika kwamba huu ujauzito ni wa kwake kupitia DNA?
Kutoka hapo nilivyoanzisha kesi na yeye, sikuwa na mawasiliano naye mpaka naenda jela. Na mpaka wakati huu
Kwa hata mpaka anakamatwa anaujua kwa ufahamu chochote.
hapana, sikuwa na mawasiliano naye mpaka naenda kuhukumiwa.
Okay. Nilisikia pia ulizungumza namna ambavyo kabla tujaanza hapa, mazingira uliokuwa nayo kwa sasa yapoje ya kimaisha yako?
Kwa sasa mazingira ninayoishi na watoto kwa kweli ni magumu. Tena ni magumu nikiwa mimi kama mtoto wa kike na watoto wao nilionao watano, mjukuu wa sita, mimi wa saba. Ni magumu sana. Kiukweli KC ilinisaidia sana, ilinichangia pesa hapo mwanzo. Lakini pesa haikusaidia chochote kutokana na familia ni kubwa. Nilikuwa najishughulisha na biashara ndogo ndogo, mwisho wa siku najikuta msingi naula kutokana na maisha yanavyozidi kwenda. Kwa sasa naishi katika nyumba ya kupanga. Nyumba nilopanga, nimepanga chumba ambacho hakina umeme. Nilipata wafadhili, kuna mama wa kundi la Kiislamu ndo alionilipia kipindi cha miezi 6, sasa ndo inaisha mwezi wa 4 hapo. Na hapa sijajua kama kodi nitapata wapi. Yaani kwa kweli sielewi mpaka dakika hii. Maisha yangu ni magumu kiujumla, kuhusu kula, watoto shule, nahangaika mwenyewe, mara ameumwa, kama huyu ndo aishiwi kuumwa kila siku. Kwa hiyo najikuta pesa nyingi naishia kwa watoto. Nakuwa siendelei mbele. Kwa hiyo naomba mnisaidie, naomba mnisaidie. Ikiwezekana hata sehemu ya kuishi mimi na watoto wangu. Kodi inakuwa inanisumbua. Nakuwa siwezi. Naombeni msaada mnisaidie. Kwa sababu hata nikisema nipewe pesa ya nani ya biashara itarudi pale pale. Itakuwa ni mtu wa kuomba msaada kila siku. Lakini nikishapata sehemu ya kujihifadhi na watoto, hata nikipata biashara ya kuniingizia hata 2000 kwa siku, najua nitaimeki vipi, kwa sababu sitawaza kodi tena. Naomba msaada, mnisaidie kwa kweli.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.